Anawasomea basi wanaandika. Kwa hiyo wameona Qur'ani inavyoteremka. Hawa sio watu wa kuwadharau wala kuwabeza wala kuacha ufahamu wao. Tusiwe kama mfano wa Mashia. Mashia hawaoni thamani kabisa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hili ndio wamekufurishwa na maulama. Mashia ni Mayahudi asili ya dini yao. Mashia makafiri wamekufurisha wote, wamekufurisha dini. Mashia hawaoni thamani kabisa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hili ndio wamekufurishwa na maulama. Mashia ni Mayahudi asili ya dini yao. Mashia makafiri wamekufurisha wote, wamekufurisha dini yao imejaa ukafiri. Kwanza wanaona halali wewe kukuua, wanaona mtu mweusi, sisi ngozi nyeusi hizi hatuna janna, sisi ni motoni. Alafu utamkuta mtu mweusi huyo, ya Hussein, ya Hussein, unampigia ya Hussein, wanakufanyia nini? Kufanya takia, acha apige huyo mtu wa motoni. Na haya yametajwa kwenye vitabu vyao vikubwa vya kutegemewa. Huwezi kuja ukasema masahaba wote walikuwa makafiri, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejifanyia masahaba wanao gani, watu gani makafiri, hawakusilimu. Ndivyo wanavyosema masahaba au mashia. Lakini lengo kubwa kabisa la mashia kusema maneno haya ni kwa sababu ya kutaka kututenganisha sisi na masahaba, kuwepo tofauti baina yetu sisi na masahaba. Kama ni makafiri, hakuna upokezi wowote uliopatikana kutufikia tu sisi, kwa maana kuna kitenganisha baina sisi na Allah, sisi hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa sababu ukiwatoa masahaba hakuna aliyetupokelea dini hapa. Huwezi kuja kusema Khomeini ndiye alileta dini, imamu wa Kishia. Huwezi kuja ukasema al-Imamu Shafi'i ndio ametuletea dini, ameitoa wapi? Lazima kuna sehemu kaipokea. Al-Imam Malik. Kwa hiyo ukisema masahaba wote wamekufa au wamekufuru, kwa maana ya kwamba sisi hatuna sehemu tuliyopokea dini yetu. Kwa maana tuko sisi tunafanya tunaviona. Ndio maana mashia wakufurisha kabisa, wana sehemu yao ya kutoa dini. Lakini ikifikia wakati wake tutakuja kusoma itikadi zao, wazingatia vipi dini tuliyokuwa nayo sisi. Na hali muhimu, kwa sababu sehemu tuliyokuwa nayo wapo, na hawa ni watoto. Tuna watoto hapa, mfano hawa ni wengi hawa, waweza kufanya namna la kufanya kuwateka, kwa sababu wao dini ya watu wanainunua. Waweza kujenga msikiti ukasema sasa anayeswali tunampa 2000 na kilo moja ya unga. Hayo tu, utaona watu wakafanya nini? Wataanzisha madarasa kila siku, ukitoka mwanafunzi buku, shekhe hutopata hata mmoja. Tajibie tu aende tu, asubirie wakati kutoka darasani apewe buku lake, atakula shule. Akihesabu mwezi mzima ana shilingi ngapi? Ana 30. Sizifanyii kazi. Wanaimbishwa, wanasoma hivyo. Dini ndivyo inavyokwenda hivyo. Anakwenda kwenye watoto 100 anataraji wawili tu ambayo atawasomesha, watajua ushia, wataenda Irani, afu warudi humu humu waeneze ushia. Kwa pia watoto hata hawa wahitaji kuhifadhiwa, kupambana, kuwapa udhur. Leo shule inawashughulisha, fitna zinakuwa nyingi, lazima sisi tuwape fursa ya kusoma, kuwapa raghba ya kusoma, kuwapendezeshea kusoma, kwa sababu hawa ndio kizazi cha kesho. Ukiwazuia kusoma ukawachia wasome sekula peke yake, au wakija madarasa hawapati uwezo wa kusoma, wataweza kuchukuliwa hawa baadaye. Wewe mwalimu ndio adui yako. Hiki kizazi ndio wazee wa baadaye ambacho kitarajiwa. Niambie sasa, hawa ndio wanakuwa pap, wanakuwa ndio vijana waliosoma da'wa salafia. Athari iliyoje kwa maeneo haya.
Sasa hawa wanahitaji wahifadhiwe, walindwe, wafundishwe, wahamasishwe. Lengo kubwa ni kwenda kulinda dini, kwa sababu hawa ndo walinzi. Sababu ukijihesabiwa na miaka 40 na kuendelea, hakuna kingine baadaye.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala.